Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, mimi shekhe, swali langu bwana liko hapa. Jina langu Hussein Ramadhan Umar. Swali langu bwana linakwenda kwenye ile kundi la pili, ila nitatoka kidogo. Sisi vijana wengi kwenye swala la kuoa tunapata changamoto sana, na mimi nilikuwa naomba ulihusie sana kwa wazazi wao wenye watoto zao wa kike kuhusu swala la kupanga mahari. Naomba uwahusie kwamba waelewe lile swala la wao kupanga mahari sio uzuri, kwa sababu anayetakiwa kupanga mahari ni mtoto mwenyewe wa kike. Sasa wakiwa wanapanga wao ni kama matusi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukazie hapo shekhe, ili na sisi tupate ahueni, maana wengine tunajikuta tunachelewa kwa sababu unaogopa kidogo utakuwa kigongo. Na
Sasa utatia nyama hivi. Huyu bwana ameteremka na hii nondo ya kwamba tutoe nasaha kwa wazazi wasipange mahari, lakini kule alikomalizia swali lake au maelezo yake ni kwamba sisi wengine tutapata au tunapata ugumu wa kuoa kwa sababu ya kuhofia kigongo cha mahari. Sasa hapa kuna mambo mawili tunatakiwa tuyafahamu. Hoja wazazi kupanga mahari au hoja kupanga mahari kubwa? Mimi naona hapa hoja itakuwa kupanga mahari kubwa, sio kule kupanga, kwa sababu kama utakwenda kwa mzazi akakwambia mimi mwanangu ulete kilo moja ya tende, unasemaje? Asipange. Na wanawake katika kuolewa, shekhe atanisaidia kama nitakuwa nimepondoka, wapo mabinti ambao mamlaka yote yanakuwa kwa mzazi. Kwa mfano Abkar, atakuulizwa wale hatuendi kuwauliza, mamlaka anakuwa nayo nani? Anakuwa nayo mzazi. Sasa tuwaombe wazazi wasifanye mahari kubwa, lakini sio wasipange mahari. Yupo mwanamke ana uwezo wa kupanga mahari kama wale thayib, lakini wale abkara wanapangiwa na wazazi wao, kwa hiyo hatuwakatazi kupanga. Wallahu a'lam.